Ulishtuka sana baada ya kusikia kwamba Zari ameenda kumwangalia Ivan hospitali.
Amna, unajua watu wanashindwa kuelewa. Unajua, Ivan yuko anaumwa, afu anaumwa uko very serious. Na mimi nafikiri miongoni mwa mtu naweza nikasema wa karibu sana, wa haraka sana amelipata taarifa pia. Lakini kwa sababu situation ipo serious, mtu huwezi kwenda tu kushadadia kwenye mitandao kusema hivi na hivi na hivi, kwa sababu kweli ipo serious. So yule ni mzazi mwenzake na ana kila haki ya kuhakikisha anaenda. Na mimi ndo mtu wa kwanza nikiamka tu cha kwanza nampiga simu, mwenda hospitali. Imekuwaje? Anaendeleaje? Kukiwa kuna swala lolote ambalo unawezekana labda unahisi naweza nikalifanya, wanaambia usisite kuniambia nitakifanya. Usiache kwenda. Kwa sababu hebu imagine kesho na kesho kutwa asipoweza kwenda, hata familia yangu itamuogopa, itasema vipi Diamond akiumwa leo hii ataweza kuja? Ataonekana labda pengine ni mtu kitu. Lazima ionekane tofauti ili tutengeneze tamaduni tofauti katika maisha ya kawaida.
Umewahi kutoa mchango wowote wa kiuchumi kwenye maradhi yake?
Alikugusiwa hilo hata mara moja. Kwa hiyo kitu ambacho hakijakugusiwa huwezi kusema tushadadie, tutaonekana unatafutia kiki hapo.
Wataalamu wa visununu wanasemaga kwamba eti adui yako muombe njaa. Vipi kwa upande wako, ikitokea bwana Ivan anahitaji msaada wa kimatibabu wa fedha, utatoa?
Of course, kwa sababu unajua napokuja katika situation afya, unajua mimi na yeye ukiangalia tuje kuwa na mikwaruzano. Sema kuwa kuna baadhi ya pambe wake tu ndio kuna shadadia. Tuje kuwa na mikwaruzano, na hata hapo napotokea mikwaruzano kwangu mimi.